The beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. All things were made through him, and without him nothing was made that was made.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God Church.
Amen.
Amen. Somo la mwongozo. Paulo akamwambia akida na askari hawa wasipokaa ndani ya merikebu hawataweza kuokoka. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, twaja mbele yako na mbele ya kiti chako cha enzi, tukikushukuru, tukiinua jina lako, tukisema unastahili. Asanti hasa kwa wakati huu umetupatia nafasi nyingine ili tuje katika nyumba hii itanishwa na jina lako, ili tukusifu Baba, tukuambie mahitaji yetu Baba, na tukushukuru. Pokea sifa na shukrani. Asanti, tukianza ibada ya siku ya leo, twaomba uwe pamoja nasi, utuongoze Baba yetu, itakapofika wakati hata wa kusikia neno lako Baba, twaomba utusaidie ili tusitoke katika hii nyumba yako bure, tutoke kama tumebarikiwa. Tuonekanie kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Walio njiani wakija Baba, wakifika, ili tuendelee pamoja, tutashukuru na tuinue jina lako. Kaa nasi, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Baba yetu aliye juu mbinguni, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe kwa yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Asanteni praise and worship team, watupeleke kwa mbio.
Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Ni wakati mzuri wa kumwimbia Bwana. Makofi mazuri. Asanti Yesu.
Asante Yesu.
Asanti Yesu.
Asante Yesu, asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu, asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu.
Asanti Yesu.
Asante Yesu.
Asanti Yesu.
Asante Yesu, asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu, asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu.
Kwa wema wako.
Kwa wema wako.
Kwa wema wako.
Kwa wema wako, asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu, asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu.
Erokamano.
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 Erokamano, erokamano Nyasaye. Erokamano, erokamano Nyasaye. Erokamano.
Uya Nyasaye.
Uya Nyasaye.
Uya Nyasaye.
Uya Nyasaye, uya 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 moto. Uya Nyasaye, uya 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 moto. Uya Nyasaye.
Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh, Yahweh ni Mungu. Tuimbe.
Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu.
Ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Zake ni za milele,
Fadhili zake ni za milele.
fadhili zake ni za milele,
Fadhili zake ni za milele.
fadhili zake ni za milele.
Fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Jehova we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, Jehova we Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwoiga nĩ wega, nĩtwoiga nĩ wega, Jehova nĩtwoiga nĩ wega, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwacokia ngatho, nĩtwacokia ngatho, Jehova nĩtwacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova tũcerere ũmũthĩ, tũcerere ũmũthĩ, Jehova tũcerere ũmũthĩ, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtũgwetereire, nĩtũgwetereire, Jehova nĩtũgwetereire, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwakwambararia, nĩtwakwambararia, Jehova nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwoiga nĩ wega, nĩtwoiga nĩ wega, Jehova nĩtwoiga nĩ wega, mawĩko maku nĩ manene.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, twanyenyekea miguuni mwako tukijua ya kwamba hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wastahili sifa Baba yetu, wastahili utukufu wote ni wako. Asanti Yesu kwa sababu hakuna mwingine tutakapoona ijapokuwa ni wewe Mungu aishia milele. Na ndipo tuko mahali hapa Bwana, na ndipo tuweze kukuinua na kukubariki hata kukusifu Mungu aishia milele. Ni asanti Baba kwa sababu sisi ni wakosaji machoni mwako. Tuomba Jehova ukaweze kututakasa mioyoni mwetu na ndipo tukaweze kukubalika machoni mwako. Ni asanti Yesu, ni kwa sababu Bwana umesema tunaponyenyekea kwako Bwana utatutakasa na tutakubalika machoni mwako. Ni asanti Bwana kwa sababu umetutoa katika nyumbani zetu na ndipo tukuje mahali hapa Bwana tuweze kukuinua na kukubariki mfalme wa rehema. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ijapokuwa ulikuwa upande yetu hatungefika mahali hapa Baba yetu. Pokea sifa Baba na utukufu wote ni wako mfalme wa rehema. Ni asante Bwana, tunaomba Roho Mtakatifu ukaweze kuchukua usukani mahali hapa Jehova, na ndipo Bwana tukaweza kuenenda vile unataka mfalme wa ajabu. Ni asante Bwana kwa sababu ya familia zote zimeakilishwa mahali hapa Bwana, na hata wale wote wako nyumbani mfalme wa ajabu, ukaweza kuwafikishia neema, ni kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe tu ndio kimbilio na hata tegemeo letu. Mahali popote Ukaweza kuonekana kwa wale wamelazwa mahospitalini, hata wale Bwana wamepumzika, Bwana tunasema ni asante. Hata wale wamepona Bwana tunasema ni asante. Tunaomba Bwana ukaweza kuonekana katika nchi yetu Jehova. Hata duniani yote Bwana kuna kilio, lakini tunajua hii kilio itaisha ni kwa sababu yako. Si tunaomba Bwana wanakujua mfalme wakaweza kusimama na dunia hii, ni kwa sababu neno lako litaishi milele. Ni kwa sababu yetu ndiye umetuahidi ya kwamba hakuna yoyote huwezekani tunapokuabudu na kukuinua Bwana. Kuna mengi itafanyika katika ibada ya siku ya leo na hata ibada zile zingine zitaendelea siku ya leo. Tunaomba Bwana ukaweza kutuongoza, ni kwa sababu sisi hatutaweza bila wewe mfalme. Tunaomba Bwana utuongoze, utuonekanie. Tunajua kuna wengine Bwana watasimama kila ibada na wataleta neno lako mfalme wa mbinguni, ukasimame pamoja na mnenaji wa siku ya leo. Yote atakapokuletea mfalme iwe imetokana na kwako mfalme wa rehema. Tunakushukuru Bwana tukijua uko pamoja nasi. Tunaomba Bwana Mungu uishie milele, tutakapotoka mahali hapa Jehova tutasema ya kweli tumekuona. Nena nasi, tuongoze, tulinde, na ni katika jina lako la mwana Yesu Kristo na Roho Mtakatifu tumeomba na hata tumeamini.
Amen.
Amen. Asanti kwa mahali tumefika. Wakati huu ningeita Elder Jennifer ili atutangazie yaliyo mbele yetu.
Bwana asifiwe kanisa. Ni siku ingine njema Mungu ametubariki tukuje ndio tuweze kumshukuru na kuinua jina lake. Ningeomba miongoni mwetu tuweze kuwa na wageni wametutembelea siku ya kwanza, naomba waweze kusimama tuweze kuwakaribisha kirasmi. Wageni wa siku ya kwanza waweze kusimama. Basi na kama hakuna, sisi sote tusikie tuko pahali tunafaa, tushukuru Mungu na tuweze kuinua jina lake.
Aini. Praise God. Wakati huu tutasikia tukisomewa somo letu. Ni wakati wa kusomewa neno.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina ni Adrin Kabuki, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Somo letu la siku ya leo ni moja na litatoka katika Matendo ya Mitume mlango wa 27 kuanzia mstari wa 27 mpaka 34. Matendo ya Mitume mlango ni 27 kuanzia mstari wa 27 mpaka 34, na nitasoma. Hata usiku wa 14 ulipofika, tulipokuwa tukichukuliwa huko na huko katika bahari ya Adria, kama usiku wa manane, baharia wakadhani ya kuwa wanaikaribia nchi kavu. Wakatupa bildi, wakapata pimo 20. Wakaendelea kidogo, wakatupa bildi tena, wakapata pimo 15. Wakachelea tusije tukapelekwa mahali penye miamba. Wakatupa nanga 4 za tezi, wakaomba kuche. Na baharia walipotaka kukimbia na kuiacha merikebu, wakiishusha mashua baharini kana kwamba wanataka kutupa nanga za omo. Paulo akawaambia akida na askari, hawa wasipokaa ndani ya merikebu hamtaweza kuokoka. Basi askari wakazikata kamba za mashua wakaiacha ianguke. Na kulipokuwa kukipambauka, Paulo akawasihi wote wale chakula akisema, leo ni siku ya 14 kungoja na kufunga, hamkula kitu chochote. Basi nawasihi mle chakula, maana itakuwa kwa wokovu wenu, kwa maana hapana hata unywele wa kichwa cha mmoja wenu utakaopotea. Mungu abariki neno lake.
Asanti kwa kutusomea vizuri. Wakati huu ningeuliza Diana uje ili give us one praise song ndio tujitayarishe kusikia neno.
Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. Matu-inĩ nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. O Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. Nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. Rĩrĩa tũgũkũinĩra nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. Nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. O bũrũri-inĩ witũ nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. Nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. O Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. Nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio.
Basi tunaposimama tuombe. Pokea sifa na shukurani, kimbilio na tegemeo la wote. Tumekuona ukiwa baba, ukiwa mchungaji, kimbilio na tegemeo, mfalme, na ndiposa jina lako ni mwamba imara, ambapo mawimbi na dhoruba hasiwezi kutufanya tutigizike Bwana. Na ni asante, sisi ni mabaki ya utakatifu na uaminifu wako, ambapo tuko kanisani hili, utubariki na tuinue. Tunaposikiliza neno lipate pahali mioyoni mwetu, tufundishe kukupenda na kukaa kwako. Hii ni ombi la imani, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tuketi ili tusikilize neno. Basi nashukuru nafasi hii ni wasalimie wote, ndugu na dada ambao mmekusanyika katika ibada hii ya kwanza, na niwasalimie wote na salamu za upendo wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Nina furaha kuwaona wote, ambapo ni miezi mingi hatujaonana, lakini Mungu ni mwaminifu. Nimeokoka, Mchungaji Maina nimeokoka. Yesu amenilinda na kunihifadhi kwake. Kabla niingie kwa neno, mambo mawili tu inaitwa housekeeping. Tuna furaha kwa sababu tunazidi kufuatilia maagizo ya serikali, na sio tu ya serikali, ni maagizo yetu kutusaidia, the guidelines za Ministry of Health kwa church. So huku ni safer than matatu hizi za duts, huku ni safer than soko kule tunanunua nyanya, huku ni safer than kule kwingine, kwa sababu unajua kuna watu tu hawajashika laini ya anaenda kila siku Nairobi, lakini kanisa shetani amemunenea, hataki kuja. Kwa hivyo ningewasina niwaambie, here is safer. Hii distance hakuna matatu inaweza kuweka mtu hiyo, kwa sababu wanabeba na wanataka pesa. So kanisani ni safer than even most of the places, number one. Number two, tuzidi kujua kanisa imefunguliwa, unaweza kuomba district, lakini msifike 100. Kwa hivyo tukiwasihi wale wote katika ibada za district kanisa, mambo yote yanaendelea. Tena unajua sasa hatuwezi kukuombea vizuri kwa sababu ya time, nitakibishana na time. Kwa hivyo every Wednesday or any other day tuko na sisi, tuko area, unajua namba zetu, tunaweza kukusaidia kwa sababu hapa itakuwa marathon na ni vizuri. Na tena ujue Mungu, all things we are taking as for granted.
Now they are privileged. Kuja kanisani, hukuji wakati unataka, masaa sio hata ile mimi nahubiri, nataka we are controlled. So every opportunity you have, you utilize it maximally kwa sababu ni Mungu. Ya mwisho, hii corona ama shida hii, sitaki kusema corona, unajua tunainua sana, imetuletea washirika ambao ni washirika wanne. Mshirika wa kwanza ni wale wanaitwa washirika thabiti, wamesimama na kanisa ambapo imefungwa, wao waliendelea kutoa na kuomba na kurumia. Tena hao ni wazuri na ni sio wengi sana. Tena ikatuletea washirika wanaitwa wait and see. Hebu tuketi tuone. Hawataki, hawatokei, hawajui wako wapi. Hao ni washirika hii shinda imetuletea. Watatu ni washirika wale wameshaganyikiwa, hajui ni nini, ndari mbũri-inĩ, ndari ciĩtagwo ndũĩ, ndari gũkũ njatha-inĩ, ndari rũa-inĩ, ahana ũguo. Tena wa mwisho ni wale wameanguka pu, ameshomoka na kitu ya wenyewe wakati wa corona, bwana mabibi, kila kitu ameiba, amefanya, amekunywa, hajakunywa, ameenda kwa pornography ama mambo mengine kwa sababu haangaliwi, ni kuanguka pu. Lakini nataka nikuletee neno, nikwambia Mungu ni mwema. Wewe uko wapi? Ni wale wameshaganyikiwa, ni wale wameanguka, ni wale tu wait and see, wait and see, ama ni wale wamesimama na kanisa kabisa, wametoa hata kadi zao. So I want to challenge you, kwa sababu leo nakuhubiria nikuambie kuna amani na imani, ili usimame ukiwa ni wale wameshaganyikiwa, ama sio wewe tu, nyinyi na wafanya TOT, muende muwaambie hao wengine wako nyumbani. Hapana, hebu sisi zote tuwe washirika thabiti, wale wamesimama na kanisa na wamesimama na madhabahu na wamemuona Mungu. Siku ya leo nataka kuhubiri theme naita safari ya dhoruba, lakini tutafika salama. Safari ya dhoruba, lakini tutafika salama. I wish Mama Mugure ako hapa kwa sababu hii nimeitoa kwa ile kitabu ya Tukutendereza. Kuna wimbo inaimbwa hapo wale wa Guatanero, I think ni number 77. So safari ya dhoruba, lakini tutafika salama. Katika Matendo ya Mitume 27 kutoka 27 mpaka 34 tunaona kitu tunaita mtu anaitwa Paulo. Paulo alikuwa apelekwe Rome ili astakiwe na awekwe kwa aende awe na case ama awe na case. Lakini si yeye tu, alipotoka Italy, safari ya kutoka Italy ilikuwa iende mpaka Rome. Lakini hapa tuko ni pale wametoka Italy na wanaelekea Rome, lakini siku 14 hiyo safari ikawapeleka mpaka kisiwa kinaitwa Malta. Kwa hivyo ni Paulo ako pale na wafungwa ambao wanahamishwa, tena wale ambao ni akida, we call them the commander na askari, ili wazidi kuwalinda hao wengine. So you see, hii ni timu kubwa na lazima iwe na askari, lakini hii safari inatufundisha ni kwa sababu hata ikiwa sababu Paulo anapelekwa, kama wakati huu tuko safari ya corona, mashida na changamoto, Mungu alipatia Paulo neema. Paulo akapata neema na kibali, wale wote walikuwa na wao, akawa ni chombo ya kunena neno la Bwana. Tena na Babili akawa ni mtu wa kuwatabiria, na pale tumesomewa tunaona akiwaambia vile kutafanyika. Na tatu, kutangaza imani. Nataka nikuletee na nikuambie ndugu na dada, wakati huu wa janga hili unaweza kupata kibali na uwe wewe ni mmoja wa wale wanatangaza neno la Bwana, wanaowaambia wale wengine neno na tena wanawatangaza imani na tumaini. Ni kwa sababu wengi hawana tumaini, na ndiposa tunaona changamoto ya kwanza siku ya hii Paulo anaandika ama tunaandikiwa na Luka, ni wakati kulikuwa usiku. Siku ya 14 na kulikuwa usiku. Kwa hivyo wakati na msimu tunaokaa ni kama usiku. Unajaribu kufungua macho ya imani na ya kiroho, huoni pahali. Paulo anawaambia siku hii ni siku ya 14 na ni usiku. Na wakati walipokuwa usiku wakadhani na nahodha akapeleka chombo wakiwa wanadhani wako wamefika katika pale, lakini tunaambiwa na mtu anaitwa nahodha ama baharia.
Walidhani wanakaribia pahali ambapo kuna mwamba ama jiwe, lakini changamoto ni hii, walikuwa mbali. Hata wewe pengine uko katika, you think you are always sensing or nearing some hope katika ndoa, katika maisha, katika fedha, katika job yako, lakini unapokaribia tumaini, hilo tumaini linadidimia. They were sensing, unajua ni usiku hawaoni, wanafikiri ai, we are almost there, we are almost pale pale, lakini the reality ni eti ni usiku wa saa 6 na ni siku ya 14, lakini matumaini hayakuja. Unajua kuna wakati tumeona matumaini na kuona kama namba zinarudi chini, lakini sikaongezeka. Almost we were there, lakini tuna na baharia wote na nahodha tunaona kama tumefika. All of a sudden, ikifika mchana we don't see the island. Nataka nikuletee na nikwambie, walipojaribu mara yao, reality ikija asubuhi, my Bible inasema walipopima umbali wa maji ilikuwa mita 37. So it was so deep na ilikuwa mbali. Hata wewe unaona kakuna ni nini, it is so deep, ni dangerous, huwezi kutoka kwa shombo ama merikabu. Wakaendelea. And then kitu ya pili iliyowashinda ama changamoto ya pili ilikuwa niyo hii. Walipokaribia tena wakaona jiwe, na walipokaribia jiwe wakaona, wakatupa zile nanga zao chini. Na tena sio hivyo, they did what humanly they can do. Walipo tena karibia wakasema haya, pale ni pazuri. Wakaweka nini? Wakaweka nanga zao 4 chini. Pili wakaomba, asante Bwana, na imefika mchana. Ya tatu wakawa na shida nyingi, wakatoa ile ka mashua inaitwa life or saving boat kuweka pale ili washike. Lakini mtu anaitwa Paulo akawaangalia tena na macho ya kiroho, akaona vile baharia wameteseka, na hii ndivyo aliwaambia, na ndiyo prophecy ya leo. Aliambia watu hawa hawataokoka wasipobaki ndani ya merikabu. Yes, hata uwe Miss Kenya utakufa bila matumaini na corona if you don't stay kwa merikabu. Yeah, ndivyo Paulo aliwaambia, soma vizuri. That one akawaambia, unajua alijaribu. Haya, unaona aje? Weka namba 4. Unaona aje? Kula matawi, kunywa hizi vitu, sizipigi, fanya hivi, fanya hivi, usiende kanisa, usiende soko, na kula kwingine. Haya, haya, usifanye hivyo. Na tumeomba wewe na mchana. They said, and verse 31 inasema, uangalie vizuri vile inasema. Verse 31, Paulo akaona these guys need a prophecy. Hawa watu wako na mamilioni na ni baba president, hawaendi mbali. Wanaendaga Amerika na India kutibiwa. Hakuna anaweza kuenda. Mtu alikuwa anaenda kwa shosho yao hawezi kuenda. Wamejaribu, wametupa hii, wametupa hii. And I want to tell you, he told them verse 31, it is to us. Hata walipoondoka, yeah, okay, verse 20, 31. Haya, akawaambia hivi, that one, ikiwa niko na Paulo akawaambia akida na askari. Yes, he told wale wakubwa. Unajua akida ni centurion, ni yule mkubwa, ni kama komanda wa polisi, akamwambia. Alafu askari wale walipatiwa uweza wa kulinda wafungwa, na tena Paulo akawaambia, sasa nisikilizeni nyinyi mwenye mamlaka. Paulo akawaambia akida na askari hawa wasipokaa ndani ya merikebu hamtaweza kuokoka. And this is my word to you. Hii ni wakati watu watatoka merikebu. Mtu atakosa pesa afanye skado. Mtu atastuka afanye vile anataka. Unajua sasa sikuoni, Hatuko, pastor hayuko, utakaa bila hata kutoa, utakaa hata bila kufanya mambo mengi. Hata district tunakuja watu wawili ama wanne. Akawaambia hawa, hebu niwaambie, na hiyo ndio kiba inakuombea. I thank God. He prophesied and said, no, no, hiyo sio kuwa ni komanda, sio kuwa wewe ni polisi. Hii meli, hawa watu hawataokoka. Unajua wanataka kuruka, unajua wanataka kujitafutia hawa, kwisha historia itaandikwa. So even us, I want to urge all of us, like Paul said, lazima sisi tukae merikebu. Wakati ambao watu wanaona ni ujinga kukaa kwa merikebu, ambapo watu wengine wanaona ni mzaha kukaa kwa merikebu. Sasa hivyo, na mimi nakutangazia, I want to prophesy to your situation. I want to prophesy to your business and hayo mambo yote. Eti sasa wakati huu utakaa kwa merikebu, naye Mungu atakuonekania na atazidi kukulinda. Verse 30 inasema hivi, nao nahodha wote waliokuwa wameweka lifeboat kwa mawazo yao wakakata kamba, wakaona hapa hatutatoboa kwa uweza, hatutatoboa kwa sababu ni Miss Kenya, hatutatoboa kwa sababu ni mzee wa kanisa, ama ni mchungaji, ama ni bibi ya pastor, ama ni MOH, ama ni president. Waliposikia neno la unabii walikata kamba ya mashua hiyo ya lifeboat, wakajua Baba tusaidie. It is not our own effort. Yes, tutajikinga na tutaweka barakoa hizi, lakini the final word is with you, Lord. Hatuwezi kutoboa. And God told them through the man of God, I pray that you, in your hiyo shamba yenyu ya Gubato, wewe ndiwe utatabiria hao wengine. Waambie nyinyi, hata wewe unakula kesho, hata wako msichana anaolewa, hii hautatoboa usipokaa ndani ya merikebu. So may we stay hii kwa shombo, kwa sababu tunasema ni nini? Safari ya dhoruba, lakini tutafika salama. And then finally, ya mwisho hapo. So it is not by power, sio sababu ya security ile uko nayo, si kwa sababu ya degree ile uko nazo na ni nzuri, si kwa sababu ya urembo. Unless this man in English they stay within the ship, you cannot be saved. Halafu ya mwisho inasema ma disruption ile ingine 14 day hawakuwa wamekula, they had tried. And today hiyo 32 hapo inasema kwa siku 14 you have been in constant suspense. Unajua ile tumaini unakaa, kesho sitarudi nyuma, namba sitakaa hivi, ai sitatoja 600 sikuje 400. You are still, unajua kuna kila mtu na ndiposa una wala marafiki kwa kupiga simu, hakuna hata shosho, hakuna nini. Why? We are all of us in suspense. Akawaambia for 14 days mumekaa mkiwa tu hapo mnadidimia. You have gone without food. But I thank God. He told them, yes. Kwa sababu mmesikia neno. Sasa Paulo akaambia, chukua chakula hiki mukule, mambo mawili, kwa sababu utakihitaji kwa wokovu. You need to eat the word of God. And he said that not one of you, mnapokula hii chakula ya kiroho na hata ya kimwili, mumekuwa mkiwa suspense sana, na ndiposa hii inafanyika 30, 33. Na hiyo ndio parting shot yetu. Na kulipokuwa kumepapasuka, Paulo akawasihi wote wale chakula akisema, leo ni siku ya 14 kugoja na kufunga, hamkula kitu chochote. 34, basi nawasihi mle chakula, maana itakuwa kwa wokovu wenu. There is something we have tried over 14 days. We have to use another gear, probably spiritual food, ndiposa ukuji kanisa na mambo mara mengine, na wewe umekuja kanisa. He told them, eat food, you need it for your life. So today I need to pray for you because hii masaa inaendelea kuisha. Nikuombee wewe ili upate chakula na ukule. Na hapo ndipo nasaa kudemonstrate. Verse 35 hatukusoma, ikasema alipokwisha kusema hayo. Oh, kuna ile B34 inasema itakuwa kwa wokovu wenu. Kwa maana I like this, hapana hata unywele wa kichwa cha mmoja wenu utakapopotea. There is, in fact, he told them, unajua hizi nywele ni nyingi. He told them, Mungu ako nanyi, hakuna hata unywele wa kichwa chako kitapotea. You know the fine details. Zipo hapa, una kapresha kana kurudisha kukuweka. He told them, sasa mkisikia neno ambapo mweka kwa meli, na mnapokula na mnapojipa tumaini, kwa sababu chakula iko maana kwenu na wokovu. None of your hairs. Yeah, I like this. Hii ndio ombi langu kwenu. Yeah, kwa maana hapana hata unywele wa kichwa cha mmoja Wanjiru Kamau, yule amefutwa kazi, yule ako na biashara kubwa, hakuna hata mmoja wenu ambaye unywele wake utapotea. And 35, na ndipo namaliza. Alipokwisha kusema haya, akatoa mkate, akashukuru Mungu mbele ya wote, akaumega, akaanza kula. Ndipo wakashajamka wote, wakakula chakula wenyewe. Yes. So today, kwa sababu hata wewe hujakula, na pengine kuna watu ambao wametumainia the government. Yeah, leo nataka nikuombee, na niko na mkate hapa. Nitakuombea, na sio mkate tu, na pesa. Kwa sababu wewe uko hapa. Paulo akaona hao watu wako na shida. Nami nimeona mpaka washirika hawajai kanisa. Na sio tu huku, ni kule kwingine. Nataka nikuombee, huu ni mkate. Na sio mkate tu, nitakuombea mpaka na pesa. Niko na pesa, niko na dhao, sijui imeenda wapi. Tupo hiyo fasi iko wapi? Nani yako na hii shombo? Hiyo verse 35, hiyo ndio nitaomba nayo. Okay. Taka ili wewe ambaye umefutwa kila uko na kola nyingine, mmefutwa na kazi nyingine, Mungu atakupatia idea. So haya, Paulo na mimi ndiye Paulo, ndiye nabii wenu, kwa sababu hata mimi niko wakati huu wa janga na nina furaha. Mimi Mungu amenionekania. In fact, nimebarikiwa na washirika hii, sio tu huku na parokia ile ingine, wakati huu wa baraka wa corona sana, because nilijua kusurvive sitatoka juu ya shombo wakati huo. Ndiposa kila siku mimi nilikuwa nakuja ofisi all the time, sababu mmestuka, mko nyumbani, mtu akija ananikuta. Kwa hivyo Paulo na mimi ndiye ni mchungaji Maina akafanya nini? Kwa sababu shombo haijafika na iko na dhoruba, akafanya hii 35. Alipokwisha kusema hayo, na niwasema niwatabiria, akatoa mkate. Sio mkate, mnataka mpaka pesa. Nitashukuru Mungu mbele yao na mbele yenu wote. Ndipo wakashangamka wote. Eli mugicanjamuke mutiga gũikara ta andũ mabatithĩtio na maĩ ma ndimũ. Mwathani agocwo, gũkũ no mathĩna, ndĩrahingĩirwo nyũmba, niĩ nĩ ngũkua, nĩ ndĩrarwara, ũrakua ũthiĩ naku, na ciana ciaku nĩ igwetereire. I mean, you need a word, you need money. Tusimame wote. Ukitaka deliverance utakuja Wednesday. Na tuombe. Baba, kama mtumishi wako ambaye ni mchungaji wa kanisa hili, sote tuko katika safari hii. Ni safari ya dhoruba, lakini lazima tutafika Mata salama salimini. Nami nimeshukua mkate siku ya leo, na nimeshukua noti ile kubwa Kenya, na ni 1000. Bwana, nikikushukuru kama vile Paulo alikushukuru, ili hawa wote wakiumega na wakitoa na wakika, hata wale hawana, ndipo wachajamke wote, watoto wote, kila mtu katika jina la Yesu Kristo. Walitumaini serikali ikawapatia, hawakutoshereka. Wakatumaini ya kanisa tukawapatia, wengine hawakutoshereka, wengine wamefutwa kazi, wengine wanapatiwa nusu mshahara. Lakini kwa unabii nikishika hii fedha, hata ikiwa hawataweza kurudi kazi, utawapatia mawaidha, utawapatia idea, ambapo hakuna mtu atakufa njaa hapa. Watashajamka Bwana, katika jina la Yesu. Hata kampani sifugwe, hakuna mshirika wa Dandora atakufa, hakuna hata agamia Bwana.
Nainua hii kwa sababu ndio pesa ile kubwa katika Kenya. Hakuna ingine. Hata wale wanaiba mabilioni ama wanapatiwa mabilioni wanahesabiwa kupitia kwa 1,000. Na ndiposa nimeinua kama Paulo aliinua mkate, ili hawa watu wapate fedha. Sio fedha tu, hawa watu wapate mkate, ili mtu asikose ya watoto wake, hata ikiwa ni 10, hata ikiwa anategemewa na Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na ndiposa nasema ya mwisho, niliposema hiyo na kuhubiri, nimetoa mkate na nikatoa 1,000 na nikakushukuru Bwana wa milele ambaye ni Jehova Jireh. Na tunapoendelea na ibada hii, hebu kila mtu achajamke wote na wapate mahali pazuri katika jina la Yesu Kristo. Naombea wale hawajaokoka, ambao wako na shida, Bwana wasaidie Mungu. Wewe ni mwema, hakuna Mungu mwenye kama mwingine kama wewe. Hii ni ombi la imani na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tuketi. Walimaliza. Sasa sikuhubiri, nataka kukusomea tu verse 30, verse 30, verse 34. Yeah, verse I think it's 40, hapo nitaitazama. Ikasema verse 40, yes, 43. Haya, 43 inasema, so there is hope, there is hope, dear Father, kwa hawa watu. Haya, okay, I think ni 44. Nao waliosalia hawa juu ya bao, oh, 43, tuanze 43. Bali sasa wamefika Mata, bali akida akakika pamoja Paulo akawazuia wasifanye kama walivyokusudia, akawaamuru wale wawezao kuogelea. Haya, kuri mateithirio wakwa ni gutubira no ugakinya mwisho. Akawaamuru wale wanaoweza kuogelea wajitupe kwanza baharini wafike nchi. Kuri matubirire, no niĩ ndiramenya method yaku nĩkũ. 44 wafike nchi kavu. 44 waliosalia hawa juu ya bao na hawa juu ya vitu vingine vya merikebu. Kahũrirwo nĩ kahũrirwo akĩenda gũkua. Kũrĩ mũndũ wahinyĩire rũbaũ akiuga Ngai wakwa mwathani nĩ gĩathĩ ya njenga, lakini hata yeye kwa bao zile mmeweka marikabu walifika. Na wa mwisho, na ndio hawa wa mwisho nao uende usome nyumbani. Na hivyo watu wote wakapata kuifikiria nchi kavu salama. Whether you swim ama wewe utashikilia kibao, niĩ ndiramaka bata nĩ ndũ korona na ndaimono na mashaitani itigakuhutie hĩndĩ ĩno nginya ũgakinya kisiwa cha Mata. That is my word to you. Hakuna iliharibika, kunaweza kuwa kubaya lakini akida kaambia nyinyi unajua kuoga, ogelea. Na wewe ni nini? Ai, imeharibika, mimi ni huu ubao. Alienda akiwa ameshika ubao mpaka mwisho. Maandiko yanatuambia kila mmoja alifika nchi kavu. Hata wewe na mimi mchungaji lazima tufike nchi kavu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kanisa inasema amen, amen.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Tupigie mchungaji wetu makofi. Safari ya dhoruba, lakini tutafika salama. Asante. Wakati huu ni wakati wa matoleo, na kama sasa tulipobadilisha, tutaweka ulicho nacho katika hiyo bahasha, uandike jina yako.
Wale wako na fungu ya 10 tuinue. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema kama neno la unabii na kama Paulo wa wakati huu ambapo kuna shinda hawa watu lazima watapata fedha ya mahitaji yao ya kukaa vizuri na kukula. Katika miezi mitatu ama minne wameteseka, lakini sasa tumewaamuru wapate chakula, na hata sio chakula tu na fedha, kwa sababu wanahitaji ya mahitaji yao kukaa vizuri na kukula vizuri na hata ya kutoa kanisani. Baba, nabarikisha vifungu vyote vya 10, wanapotoa wapiganie vita wafike salama, wasaidie kuogelea na uwasaidie hata kushika bao, lakini hakuna mmoja unywele wake utapotea ama utaharibika, ama hakuna mmoja ambaye korona hii itambeba.
Bwana, ni asante kwa wale ambao wako na zaka na sadaka za kawaida. Wabarikie wote ili kanisa lako liinuliwe na tuzidi kuhubiri na tuzidi kukaa katika kanisa hili Bwana, tukiwa na wema wako Bwana. Na wale wameshaganyikiwa na wale wako na changamoto wafikie na tuwafikie Bwana, ukitumia Mungu. Bariki kazi ya mikono yetu hata wakati huu wa janga hili. Tumebarikiwa tulalapo, tuamkapo, vijijini na mijini ambapo tunafanya kazi. Hata wale ambao hawana kazi wamebarikiwa, ni kwa sababu utafungua mlango. Hizi baraka na mambo haya yote yakae kwetu, na juu ya yote ni asante Bwana, uko na sisi. Na sasa nawakabidhi mikononi ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, yeye ambaye anawapenda. Mnapotoa, mnapoendelea mambo yote, hizi baraka ziwe kwenu, kwa watoto wenu, marafiki zenu, kanisa letu, nchi hii yetu. Na hii baraka ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ituwezeshe tufike salama salamin na tukae katika shombo na katika merikabu. Hizi baraka zikae kwetu na watu wetu, afya ya kiroho na ya kimwili, na itukige na janga la corona na mambo mengine madhuluma zinazoletwa na corona, ili tubarikiwe, na ni kutoka sasa mpaka milele. Kanisa inasema amen. Tumemaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa